ambaye mnamuona hapo katika jukwaa kuu pamoja na mgeni rasmi na wageni wengine. Mama Maria Nyerere kama siku 14 zilizopita nilipata taarifa kutoka kwa shemeji zangu ambayo aliwaita akasema kwamba angelipenda kumkumbuka marehemu mume wake, lakini angependa kumkumbuka akiwa na watu kadhaa. Kwa hiyo alitoa maelekezo. Mama Maria Nyerere hana makuu, yeye alitaka jambo dogo tu, na mimi kwa kuwa ni kiungo muhimu wa familia nilipata taarifa nikafikiria, hivi Mama Maria Nyerere yeye anataka jambo dogo, lakini si tunaweza mambo madogo kama mama anahusika kweli jamani? Yaani pasiwepo hata hema hili. Nikawashauri na waombeni sana kwa unyenyekevu mkubwa, hebu pateni ushauri kutoka kwa waziri wa mambo ya nje, atawashauri jambo. Sasa waziri wa mambo ya nje mimi sikuwepo, lakini nadhani ndio yalivyokwenda ndio tukafikia hapa. Naomba niwashukuru sana kwa kufika hapa, karibuni sana. Tumefika hapa leo kwa mwaliko wa Mama Maria Nyerere kwamba marehemu Mwalimu Nyerere angelikuwa bado yu hai, basi sasa hivi siku 10 zilizopita angelikuwa ametimiza miaka 100. Sasa leo, nia ya leo hapa sio kuhuzunika. Nia ya leo hapa ni kufurahi, kusherehekea miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere. Sasa mama ndio alitupa maelekezo tualike nani. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kutambua uwepo waliokuja kushirikiana na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Ni wengi, lakini mama alikualika wewe. Makofi vipi hapa? Mama alialika, na naomba nitambue uwepo wao viongozi wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mama alikualika na sisi tunashukuru umefika, karibu sana. Mheshimiwa Angeline Mabula, Waziri wa Ardhi, karibu sana. Angeline Mabula alikuwa DC pale Butiama. Sasa naona mama alimkumbuka kaza DC wangu yule, sasa ameshaula amekuwa waziri. Waziri oye! Mheshimiwa Jenista Mhagama aka Mama Februari. Si unajua mzee Makamba anasema Jenista ni rafiki yangu sana. Bahati mbaya Mama Januari yupo, angekuwa hayupo. Lakini mwezi Februari si yupo, kwa hiyo anamuita Jenista Mama Februari. Mama Februari oye! Mama ametualikia mbunge wetu wa Butiama ambaye sasa hivi ni naibu waziri, Mheshimiwa Sagini. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Mama ametualikia, simuoni, lakini amemwalika hapa Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Nadhani sasa hivi yuko katika shughuli maalum. Kuna mambo ya anwani ya makazi, si mmesikia? Mama amealika viongozi wengi sana kutoka Chama cha Mapinduzi na orodha hapa ni kubwa. Naomba tu kwa niaba ya wote nikutambue Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana, kwa niaba ya wote kutoka Chama cha Mapinduzi. Niwatonye nisiwatonye au niache? Niwatonye? Niache? Kuacha oye!
Mama amealika waheshimiwa mabalozi wengi, naomba nitaje wachache kama wapo kwa niaba hao. Balozi wa China sijui yupo, yuko njiani eh? Ah, yupo balozi wa China. Oh, ni hao. Balozi wa India sijui yupo India, Kemcho. Balozi wa Norway sijui yupo. Oh, karibu mama. Balozi wa Zimbabwe sijui yupo. Ah, karibu sana. Balozi wa Msumbiji sijui yupo. Balozi wa Kenya, balozi wa Angola, balozi wa Sweden, balozi wa Finland, balozi wa Afrika Kusini, South Africa, balozi wa Zambia na balozi wa Uganda. Mabalozi wako wengi, naomba niishie hapo kwa sasa hivi. Mama amealika wake wa viongozi. Ah, ni wengi lakini tufanyeje bwana? Mimi nitawataja wote. Mama amemwalika Mama Janet Magufuli, sijui yupo. Amemwalika Mama Salma Kikwete, sijui yupo. Ah, Mama Kikwete oye. Amemwalika Mama Fatma Karume. Aha, karibu sana. Amemwalika Mama Ali Karume. Ndio huyo huyo. Huyo huyo oye. Amemwalika Mama Huda Karume. Huyo huyo. Ah, leo wacha. Amemwalika Mama Sokoine, mwakilishi. Mwakilishi oye. Amemwalika Christina Sokoine, huyo huyo. Amemwalika Mama Kawawa. Amemwalika Mama Margaret Sitta. Amemwalika Mama Benjamin Sitta. Ah, amemwalika Benjamin Sitta, sio Mama Benjamin Sitta. Amemwalika Mama Janet Kahama na amemwalika Mama Rose Rupia. Mama amealika uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba yao wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba usalimie na naomba ujiandae baadaye nikishamaliza utoe salamu za mkoa. Asante sana. Wenzetu bunge wapo kazini, lakini kwa niaba amealika wabunge watatu. Nimemuona kaka yangu mpendwa mzee mtu mzima Musa Azzan Zungu, naibu spika huyo. Hapo vipi hapo? Zungu oye. Amemwalika Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo, sijui popote yupo hapa. Ah, huyo hapa. Ana suti kali kweli kweli. Mambo yamerudi hapo vipi hapo? Wamenitoa kimasomaso. Umeme oye. Huyu mheshimiwa amealikwa. Sasa mimi sijui, unajua vitu vingine ninatamani kabisa.
Tuziache. Haiwezi kwa sababu tunaongeza mafuta tu pale, tutaendelea moja kwa moja. Watu wanaendelea na biashara zingine.
Ah, huyu mimi sijui, lakini ndivyo nilivyoelekezwa. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza, sijui yupo hapa.
Nayo sasa kwa sababu
Ah, yupo. Eh, bwana mama kakualika mheshimiwa.
Zetu pale. Tuziweke tu pembeni pale. Kaka wewe uko busy.
Siku moja Mheshimiwa Mwinjuma alikuwa ananichekesha, anasema wakati mwingine spika anasahau, baadaye muda mwana basi na mimi nasimama
Wewe uko busy sana kule au utatusaidia kumaliza hapa mbele? Maana ngoja niko na mgeni. Sasa na wasiwasi nikimwacha kwenye mashine nikaenda kwenye stendi, japokuwa ni pagumu. Nikimwacha kwenye stendi nikarudi Moze yuko anaandaa kikao cha pili.
kuchangia hoja. Mama amemwalika jaji wa mahakama kuu Mheshimiwa Jaji Sofia Wambura, sijui yupo.
Mwasaini Fanyaje? Hapo mimi naomba nisaidie hapo mbele.
Sababu niko na mwanafunzi sasa zote kumwacha nani nani akienda kule utazunguka.
Akienda kule
Mama amealika viongozi wastaafu wengi, lakini naomba Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ruhusa yako nisome wachache.
Walipo basi. Walipo ili utamaliza
Mama amemwalika Dr. Ali Mohamed Shein.
Wengine wote watamaliza hapa. Waziri mkuu nani nani kule ndo rais wa Zanzibar kule.
Mama amemwalika Dr.
Ambao lazima sasa tumwekee naye.
Mohamed Gharib Bilali, nimemuona, makamu wa rais mstaafu hapo ulipo.
Yuko kule tayari ya kwake ile kule.
Makofi mengi kwake.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matangazo ya moja kwa moja. Viongozi wa familia hapo wakitoa utambulisho wa viongozi ambao wamealikwa na Mama Maria Nyerere katika kumbukizi hii ya kuzaliwa kwa miaka 100 ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anaendelea kutoa utambulisho na ameeleza wale ambao wamealikwa kwa ajili ya kufika hapa. Tupate kumsikiza tena akiendelea na utambulisho huo.
Shughuli kubwa ilikuwa ni kusaidia nchi zilizokuwa kusini mwa Afrika kupata uhuru. Kwa hiyo mama kwa niaba amemwalika Sheila Mbita, sijui yupo Sheila Mbita. Hongera Sheila, anamwakilisha marehemu Brigedia Jenerali Hashim Mbita ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya OAU. Pia amemwalika Ibrahim Mbita, sijui yupo Ibrahim, hongera, karibu sana. Mama amemwalika Musa Sykes. Karibu sana. Karibu sana bwana Sykes. Mama amemwalika Mustafa Songambele. Mustafa Songambele. Asante sana. Mama amemwalika Sauda Songambele. Amemwalika Abdul Sultan Tawa. Pia amemwalika Joyce Rupia. Mama amealika marafiki wengi. Katika hao marafiki, kwa niaba ya ukoo wa Sykes amealikwa Dully Sykes. Yupo hapa Duli? Duli yupo? Dully Sykes. Basi wako wengi, lakini kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Niishie hapo. Familia ya mzee Kawawa. Jamani, mnapopendeza. Hamjambo? Habari ya siku nyingi. Tumepoteana. Mama oye, na kupoteana oye. Mimi mzee Kawawa alikuwa rafiki yangu sana. Lakini zaidi mwalimu ndo alikuwa rafiki yake. Lakini mimi tulikuwa tunaelewana. Na mwalimu alitangulia mbele yake kabla yake. Nilikuwa nikimuona mzee Kawawa nilikuwa nampongeza kwa jambo moja. Sasa labda nilivyokuwa nampongeza nilikuwa namchekesha, anacheka sana. Na mama alikuwa akiniona tu karibu na mzee Kawawa alikuwa anasema Makongoro ondoka hapo. Kwa sababu unajua kama mtu ana umri mkubwa sasa unamchekesha sana, yakitokea mengine. Sasa hili ni watoto ondoka kwa mwaka mzima kwenda kukiimarisha chama. Maelezo yake yalikuwa ni kwamba wakati wanagombea uhuru wananchi walikuwa wakienda kwa serikali ya kikoloni hawasikilizwi sana. Kwa hiyo wakati wanagombea uhuru walikuwa mamlaka ya nchi walikuwa bado hawajapata, lakini kila tatizo, akienda mkoa huu, akienda Lindi, akienda Morogoro, akienda Kigoma, kila tatizo wananchi walikuwa wanakuja kueleza kwenye chama. Sasa ile imani aliiona pale, alisema wananchi wana imani na chama kwa sababu wakienda kwa serikali ya mkoloni hawasikilizwi. Kwa alipoingia madarakani akawa nadhani anaota ndoto sio nzuri. Tunaweza tukakaa madarakani tukajisahau, tukawa kama serikali ile ambayo wananchi walikuwa waifuati. Jamani, walikuwa wanakwenda kwenye chama, ngoja nitoke kwa mwaka mmoja nikaimarishe chama ili sisi huku serikalini tukijisahau Basi tutaambiwa matatizo ya wananchi kupitia kwenye chama. La msingi ni nini? Aliondoka kwa mwaka mmoja, uongozi wa nchi akamwachia mzee Kawawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila nikimwona mzee Kawawa na msifu. Hapa duniani kama kuna watu waaminifu, mzee Kawawa mfano wako wewe mzee hakuna. Kwa kuwa tulikuwa tunaelewana, alikuwa ananiuliza, kwa nini mwanangu? Naambia mwanangu, mimi ndio mtoto wa mwalimu. Angeniachia mimi mtoto wake wa kuzaa huo mwaka mmoja. Sipendi kusema sana, mimi nasema baada ya mwaka mmoja angerudi, ningemuuliza kwani mzee chama kimekufa si bado kipo? Huku unakuja kufanya nini huku serikali? Lakini mzee wewe mzee kweli unaachiwa huu muziki unaachiwa mwaka mzima. Halafu rafiki yako anarudi unamwambia kila kitu na ofisi unampa na magari. Mzee Kawawa wewe ni kiboko bwana. Watu aina yako. Watu aina yako mimi nadhani mimi sio mmoja wao. Sasa nilikuwa nikimwambia hivyo mzee Kawawa alikuwa anafurahi kweli, anacheka kweli. Sasa mama kama yuko sehemu akisikia mzee Kawawa anacheka, akichungulia akiona Makongoro ananiambia wewe ondoka hapa. Nilikuwa nimewatonya kidogo au vipi? Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha. Mama amealika wasomi wako wengi, ngoja nichague kidogo hapa. Profesa Shivji sijui yupo. Okay, makofi, nashukuru. Jenerali Ulimwengu sijui yupo. Wasomi hao, wewe mwenyewe jenerali au ni yeye mwenyewe au mwakilishi? Mwenyewe kabisa. Jenerali oye. Ulimwengu oye. Wako wengine wengi nimeona pia pameandikwa hapa Josephine Mariale sijui yupo. Basi hao kwa niaba ya wenzao. Mama amealika maafande jeshi ambao siku ile ya tunamzika mwalimu ndio walibeba jeneza. Wote walipata taarifa, wengine wametupa udhuru, lakini naomba kwa niaba yao nitaje wachache kama wapo. Wale ambao walikuwa wanabeba jeneza la mwalimu. Jenerali Madata sijui yupo. Jenerali Madata yupo. Hoya. Jambo afande. Mama amekualika bwana. Asante, nashukuru sana. Meja Jenerali Madawili sijui yupo. Tumpigie tu makofi. Meja Jenerali Kalembo sijui yupo. Afande Kalembo mwenyewe kabisa. Karibu sana afande. Jambo afande Kalembo. Afande Kalembo oye. Makofi kwake. Mama amealika vyombo vya ulinzi na usalama wote kwa pamoja. Kama mpo pahala, kwa sababu ya muda basi ningeomba tu musalimie. Naona pale vyombo vya ulinzi na usalama, maafande wale. Hongereni sana maafande. Mama amealika taasisi ya Mwalimu Nyerere, wapo wengi, naomba kutokana na muda mheshimiwa mgeni rasmi nisome wachache. Nimsome mzee Joseph Butiku, sijui yupo. Nimsome Galus Abedi, sijui yupo. Galus Abedi. Nimsome Profesa Ikaweba Banting, sijui yupo. Mwenyewe Profesa simama bwana. Profesa Ikaweba Banting. Shemeji yangu yule. Shemeji oye. Wapo wengi. Profesa Samuel Wangwe sijui yupo. Kaka yangu Tom Nyanduga sijui yupo. Ndikuone bwana, huyu bwana ana mbegu nzuri. Simama mheshimiwa kaka Tom. Simama karibu sana. Karibu sana. Na wengine wengi ambao wako hapa, lakini kwa sababu ya muda basi naomba tu niende mbele. Mama amealika wastaafu wengi tu. Naomba nisome wachache. Mama Gertrude Mongella sijui yupo. Mama Gertrude Mongella. Nikuone mama. Sawa mama, nimekuona. Nimefanya bidii kwa sababu Mama Mongella Yeye ni mama mzazi wa mkuu wa mkoa wa Arusha. Au kweli? Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella. Mama Mongella ni mama yake mzazi. Halafu Mama Maria Nyerere yeye ni mama yake mzazi mkuu wa mkoa wa Manyara. Hapo vipi hapo? Pamekaa vizuri eh? Mama Mongella oye! Mama amemwalika mzee Steven Masato Wasira, sijui yupo. Mzee Wasira oye! Mama amemwalika Joseph Simbakalia, sijui yupo. Mama Lupembe sijui yupo. Mzee Paul Kimiti sijui yupo. Ah, yupo. Mzee Kimiti oye. Neema Mkwachu sijui yupo. Wapo wengi, naomba niishie hapo. Mama amealika watu wengi kutoka Ikulu, orodha ni ndefu. Naomba kama mpo basi hata mmoja wenu atupungie mkono, watu wa kutoka Ikulu. Asante, nashukuru sana. Kuna timu hapa inaitwa timu ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, wako wengi. Naomba kwa niaba yao nimsimamishe Godfrey Mhagama, sijui yupo. Basi wapo wengi tu pale. Timu za burudani zimealikwa hapa. Kuna Tarab. Tarab wako wapi? Ah, mambo yote kwa Tarab bwana, usio. Tarab oye. Leo kuna Tarab hapa. Rirandi, mheshimiwa mgeni rasmi, ile ngoma ya Kuria pale umeiona. Mrisho Mpoto tumeambiwa jiandae. Kuna bendi nasikia inaitwa Calabash. Halafu kuna babangu wa kambo hapa anaitwa Oscar Nyerere. Huyu Oscar simsahau. Kuna siku mheshimiwa rais alikuwa anazindua mpango mpya wa kilimo. Basi nikamuona pale amekuja na anafanana fanana na mwalimu hasa anavyoongea. Sasa nikaona ngoja niwajibike, nende nikamtunze baba yangu, manake njaa isije ikamuua, mimi nipo mwanae. Nilipoenda kumtunza akasema Makongoro nimemtandika viboko kweli, nikasema toba. Oscar Nyerere oye. Nasikia amemwalika Sharon Ringo pamoja na Vistalos Maembe. Mama amealika wana maombi kutoka kituo cha maombi. Amealika majirani wengi, labda kwa niaba yao ya majirani nisimamishe wachache. Nina Mabiba sijui yupo. Ah, Nina oye, leo unapendeza kweli kweli. Kupendeza oye. Amemwalika Lawrence Masha, sijui yupo, Mheshimiwa Waziri mstaafu, karibu sana Lawrence Masha oye. Ukoo wengi sana tuko hapa na ukoo wetu ni mkubwa. Na mwisho kabisa wanahabari. Wanahabari ya mjambo. Wanahabari ya mjambo. Mbona muitikii? Wanahabari oye. Hivi sasa hivi tukisema kwamba tupige picha na wanahabari, nani sasa atatupiga picha? Kwa hao wachache, mheshimiwa mgeni rasmi, rafiki yangu mpendwa Majaliwa ananicheka. Maana tunaweza tukasema wanahabari tupige picha na Mama Maria Nyerere na mgeni rasmi hapa. Sasa hapo patakuwa patamu hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako naomba sana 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 kwa unyenyekevu mkubwa nimkaribishe mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, japo halipo kwenye ratiba, lakini atumie dakika mbili tatu kutoa salamu.